Bana guys, I wish tungekuwa tuna, yani ningekuwa nazungumza tu na wasikilizaji wangu kwa sababu mimi nizungumze nini yani? Yani sijui mimi nizungumze nini yani. Guys, mimi sijui nizungumze nini. Mimi nishaishiwa na maneno hapa yani. Bana. Uf. Mwite Richikiza. Richikiza vita yangu anaijua sana Richikiza. Anyway, Richikiza request hapa tupige story bwanangu. Request kama uko sehemu nzuri. Mimi niko nyumbani hapa nimetulia, lakini request Richikiza hapa. I say. I'm so happy kwa sababu ukweli umejitenga na uongo. Na mimi ni mtu ambaye nimekuwa nazungumza kwamba ukweli always inabidi ujitenge na uongo, na Watanzania wamejua. Dabi inapigwa tarehe 25. Yaani hapa hakuna excuse. Simba na Yanga wote wameshaambiwa kwamba dabi ni tarehe 25. So tarehe 25 mechi inapigwa, bingwa anapatikana. Of course ukitazama Simba wamebakiza mechi tatu na Yanga kuna mechi tatu. Kwa hiyo hapa katikati kuta Yanga na mechi na Tanzania Prisons, lakini anacheza na Dodoma. Kwa hiyo kama Yanga atashinda mechi zake hizi mbili, ina maana anakwenda kwenye mechi ya mwisho kwa maana ya dabi akiwa anahitaji alama moja tu kwa maana ya sare. Yanga akipata sare ni bingwa, lakini Simba ana mechi tatu. Hapa katikati kabla ya dabi naye ana mechi mbili. Ana mechi na Ken Gold, ana mechi na Kagera Sugar. Kwa hiyo akifanikiwa kushinda hizo mechi, mechi ya mwisho Simba anahitaji alama tatu muhimu kuwa bingwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ushindani jinsi ulivyokuwa, lakini ni jinsi ambavyo watu wamejua ukweli. Na niweke wazi kwamba nimepitia vita kubwa sana, nimepitia vita kubwa sana. Unajua unaposhindana na uongo, uongo siku zote unakuwaga na nguvu mwanzo, na uongo unapendaga kushinda mwanzoni na kuaminisha watu kwamba hichi kiko hivi, hichi kiko hivi. Mara nyingi sana ukweli mwanzoni unakuwaga uko chini, umefifia kweli kweli. Yaani uongo unakuwaga na sauti kubwa sana. Kwa hiyo ukiwa unashindana na uongo mwanzoni unakuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu vita ni kubwa, and of course jeshi la mtu mmoja. Na nawashukuru wazazi wangu kwa sababu walinipa hiyo mentality tangu nikiwa mdogo kwamba natakiwa kujisimamia kwenye kila kitu. Haijalishi wanakuja watu 10,000 au 1,000, natakiwa kupambana nao. Chochote kinachokuja mbele yangu natakiwa kupambana nacho na kuweza kukiangusha. Kwa hiyo sijawahi kukata tamaa kwenye maisha yangu, na ndio maana nilivumilia kwenye nyakati zote kwamba ipo siku kweli utajulikana. Na narudia tena, hichi ambacho umekiona cha kina Kasongo sijui ya kina nani ni mwanzo tu, ni mwanzo tu, ni mwanzo tu, bado watu wanafuata. Yaani muda utazungumza. Nisome meseji mbili tatu hapa. Wewe anasema nipandishe mkuu. Request.
Yes.
Mambo vipi mzee?
Shwari mzee wangu.
Kama kao uko wapi?
Ah, niko mjengoni hapa kaka.
Uko mjengoni au sio?
Eh.
E bana, niambie hizi habari umezipokea vipi kwanza, kama mtu ambaye umekuwa unafuatilia ili sakata mwanzo mwisho?
Ah, of course bro. Ilikuwa ni noma. Ngoja nitoke hapa nisogee maeneo fulani. Usikate. Nisogee pale ndani.
Usogee wapi tena mzee?
Oya.
Oh, niambie sasa.
Fresh mwanangu, hongera bana. Naona umefurahi.
I'm so happy bro. I'm so happy. I'm so happy. Na unajua kuna moment ambayo unapewa kila jina baya, unaonekana mkorofi.
Yeah. Mhm.
Of course hiyo vita sio ndogo. Ukishinda lazima ujipongeze. Hii si yani haijalishi yani unaweza ukaitwa chawa, ukaitwa sijui unatumika sijui nini.
Pale ambapo ukweli unakuwa umefahamika inabidi ujipongeze sana my friend. Au unasemaje mzee wangu?
Sure bro. Unajua katika kitu ambacho mwanaume unatakiwa uwe nacho ni msimamo, unajua.
Ah, exactly. Exactly.
Yeah, cha muhimu ni msimamo. Mimi nikupongeze bana na ya, nikupongeze na nafikiri ni jambo zuri kwa sasa hivi tunaelekea kwenye kuzungumzia mchezo wenyewe na sio tena masakati.
Ili Yeah, exactly. Uko sahihi kabisa. Hili jambo wewe unalichukuliaje na limekufundisha nini? Kwa sababu mpira wetu umeona ambavyo umekuwa na drama nyingi sana.
Mimi nafikiri cha msingi watu wanapaswa kuwa na msimamo. Yaani mtu unapaswa kuwa na msimamo, na hata kama ni kiongozi wa bodi, kiongozi wa shirikisho, unatakiwa na msimamo, alafu pia ukishakuwa na msimamo uwe na maelezo thabiti juu ya msimamo wako ambao unao.
Yeah.
Yeah, so nafikiri hicho ndo cha muhimu zaidi.
Of course nili kabla sijaingia live hapa nilikuwa napitia vyanzo vyangu. Moja kati ya chanzo ambacho nakiamini sana sana kimeniambia hichi ambacho umekiona ni mwanzo tu. Hawa wawili ambao umewaona ni mwanzo, ni trailer, kuna wengine wanafuata wakubwa zaidi.
Okay, sawa sawa. Kuna mtu ananiuliza wewe na Farhani mlikuwa mnauziana material?
No, unajua Richi Farhani anajulikana kama shabiki wa Simba, lakini ni mtu ambaye yuko smart linapokuja swala la haki.
Ndio.
Yaani pamoja na usimba wake, lakini alipitisha macho kwamba hapa katikati nani mwenye haki, akachagua upande. Na amepigwa sana mawe kijana wa watu maskini, pigwa sana mawe, unatumika, unatumikia laptop sijui nini, yani vitu kibao kweli kweli. So unapokuwa unaona mmefika hatua kile ambacho mlikuwa mnakitetea dunia inajua kwamba ndo kilikuwa sahihi, lazima ufurahi. Au unasemaje mzee wangu?
Ni kweli, ni kweli Hans.
Yeah,
So mchezo wenyewe unafikiri, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba Yanga walikuwa hawaogopi Simba. Na
exactly, uko sahihi kabisa.
kiukweli mimi kwangu naona bado mechi ni ngumu kwa Simba, kwa sababu tukijaribu kupima kwa experience ya michezo kadhaa iliyopita, still Simba wanaonekana wana struggle sana kwa Yanga. Lakini mechi labda yenyewe unaionaje itakavyokuwa tarehe 25? Hizi siku kadhaa zilizobaki zinatosha kwa ajili ya kujiandaa na mchezo?
Sikiliza maneno yangu Rich Kiza,
Yeah.
kuna 80% kuna mtu anapoteza kabla ya dabi, kuna mtu anadondosha alama kabla ya dabi. Yaani inawezekana ubingwa wenyewe ukaamuliwa, inawezekana ukaamuliwa kabla ya dabi yenyewe.
Simba ya Yanga.
Hizi mechi mbili mbili zilizobaki hizi kabla ya dabi, kuna mtu anadondosha alama.
Okay. Kwa sababu Yanga wanacheza na Prisons, watacheza na Dodoma. Sasa Simba sizikumbuki.
Simba na Simba anacheza na Ken Gold na Kagera.
So unaamini hapo kuna mmoja na yeah, Simba na Ken Gold na Kagera. Na mmoja watacheza KMC, nyingine wanacheza Mbeya.
Yeah, sahihi.
So mmoja atapoteza kwenye hizo mechi mbili mbili.
Yeah. Nahisi kuna mtu anadondosha alama. Nahisi
Mtaje kwa kulingana na kile ambacho unakiona.
kama hajadondosha alama and then tunakwenda kuwa na fainali ya dabi, fainali ambayo inawezekana itakuwa ni kali kuliko hata UEFA Champions League uliyoiona,
Do.
fainali ambayo kuna mtu akipigwa anaweza akapigwa hata goli 4.
Mtu anaweza apigwa goli 4.
Mtu akipigwa atapigwa goli 4.
Yaani hapo unamaanisha ambaye anafungwa anafungwa goli 4.
Ndio. Yani kama mtu anafungwa anafungwa goli 4.
Ansio tumeichukua unajua.
I'm telling you kwa sababu nimemweka, ngoja tuone mashabiki nipige nao story wawili watatu kabla sijaondoka.
Kwa mtu ambaye
You are the best Hans, yeah.
Aisewe jamaa balaa. Asante sana kijana Hansi, nipandishe, mpandishe Mchome. Mchome uko wapi? Request basi Mchome. Mchome. Mtafute Mchome hapa, Mchome, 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 mtafute Mchome hapa. Akubali hapo. La the best. Eh bana, mambo vipi?
Kaka, nimelala mapema leo. Kaka, kaka, mtaani pamoto. Wa Yanga wanatembea vifua mbele kaka.
Uko nje uko
Sasa hivi ni Yanga 3 Simba 0.
katu eh?
Ni mwanangu, hii surprise waliotufanyia kwa kweli, no matter ulikuwa unapita kwenye miba na moto kiasi gani,
Kabisa kaka, kabisa.
najivunia yani Tanzania inabidi tumshukuru Mungu kutupa wachambuzi wenye misimamo. Hansi, Hansi unafanya kazi nzuri sana.
Nashukuru sana brother, nashukuru sana brother.
Nadhani kwenye taifa letu kwa sasa, kwenye wanaita Young Z, Gen Z, Young Z.
Gen Z.
Yaani kaka, wewe ni mchambuzi nambari moja. Mi kwangu salute, salute, salute.
Nashukuru sana brother, nashukuru.